رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. نشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا في محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وتسليماته عليك يا رسول الله، يا من أتيت إلى الحياة مبشرا وبعثت بالقرآن فينا هاديا وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. Enyi ndugu Waislamu, nawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kumwogopa Allah jalla jalaluhu na kufuata mwendo na nasaha alizotuletea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kujipamba na tabia zake. Kumwogopa Allah ni kufuata amri zake na kukatazika na makatazo yake na kuishi katika hii dunia kama alivyotoa maagizo ya kuitolea dunia namna ilivyo, kwamba lipo lengo la yeye kutuleta katika hii dunia, na akalibainisha katika Qur'an, hata la nadhilla at-tariq, akasema wama khalaqtu al-jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizq wama uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Baada ya kutuleta akatupa na maagizo na akatupa na mfumo wa maisha ambao anaupenda yeye, kisha akatuahidi kwamba iwapo tutatekeleza yale ambayo anayapenda, basi zipo nyumba zimeandaliwa kwa mambo mawili: utekelezaji ukiwa mzuri au ukaidi ukitokea katika matekelezo hayo. Kuna mahallani. Shairi anasema huma mahallani la lilmar'i ghayruhuma fandhur linafsika ayya ad-dari takhtaru ad-daru daru na'imin in amilta bima yurdi al-ilah wa in khalafta fannaru huma mahallani laysa lilmar'i ghayruhuma au laysa lilmar'i ghayrahuma. Zipo sehemu mbili tu, hakuna ya tatu yake, na mtu atakayefanya mazuri ana sehemu yake, atakayefanya mabaya ana sehemu yake vile vile. Ad-daru daru na'imin in amilta bima yurdi al-ilah. Lakini nyumba ya kupiganiwa ni ile nyumba ya neema, lakini haipatikani bure bure. In amilta bima yurdi lilah, ukifanya mambo yanayomridhisha Mwenyezi Mungu mwenye kuabudiwa peke yake. Wa in khalafta fannaru, na ukikhalifu pia ipo nyumba nyingine, nyumba ya motoni. Ma lilibadi siwa alfirdausi in amilu wa in hafau hafwatan farabbu ghaffaru. Anamaliza mshairi anasema, waja wema hawana isipokuwa pepo, ndio walioahidiwa na Mola wao, na wakiteleza pia wameahidiwa msamaha kutoka kwa Mola wao. Kwa hiyo turudi nyuma, tuombe msamaha pale tulipoteleza, na tumuombe Mwenyezi Mungu azithubutishe nyoyo zetu katika hidaya na iman, tuondoke katika hii dunia tukiwa tumepata radhi za Allah, kwa sababu ridha Allahi ghayatun la tutrak, radhi za Mwenyezi Mungu ndilo lengo ambalo halipaswi kuachwa. Yule msemaji aliyesema ridha nnasi ghayatun la tudrak, radhi za mwanadamu ni lengo ambalo halijafikiwa na mtu, lakini ridha Allahi ghayatun la tutrak, radhi za Allah ndilo lengo ambalo halipasi kuachwa na mtu. Usifanye kuwaridhisha wanadamu, hawatoridhika nawe, kwa sababu malengo ambayo hayajawahi kufikiwa katika hii dunia ni kumridhisha binadamu. Hata yale yote ambayo Mola wake anamfanyia pia hajawa radhi nayo. Ndio maana Allah anamzungumza katika baadhi ya aya zake, kutila al-insanu ma akfarah. Anamzungumza tena katika aya nyingine, innal insana lirabbihi lakanud. Ausafi hizi zote, hakika mwanadamu ni mkanushaji, tena si moja wala mbili wala tatu, mwingi wa kukanusha. Kanud ni sifa mbovu sana, ni sawasawa na yule ambaye unamweka, unamlisha, unamvisha, unamhudumia, hakuna dogo wala kubwa isipokuwa umelifanya kwa ajili yake, lakini bado inatokea anaweza akakutamkia kwa kinywa kipana akakwambia wala hujanifanyia chochote katika maisha yangu. Hii ndiyo mfano wa neno kanud kwa Mwenyezi Mungu anavyomsifu mwanadamu kwa tabia hiyo. Amempa, akampa tena, akamfanyia kila ihsani na neema nyingi kabisa, lakini mwanadamu yuko tayari kwenda kumshukuru mwingine ambaye hakufanya kitu chochote na kumkufuru yule ambaye neema hizi zote amempa. Hivi ndivyo walivyo. Mwenyezi Mungu asitujalie miongoni mwa hao. Ikhwatal iman, kila ninapoitizama dunia na kujifikiria mimi mwisho wa maisha yangu itakuwaje katika hii dunia, tutaondokaje katika hii dunia, katika hali gani katika hii dunia, tunapokwenda kumzika mwenzetu, tunapokwenda kumstiri mwenzetu, tukamkosha, tukamtia sandani, tunapomnadia mwenzetu kwamba kama yupo anayemkwaza, kama yupo anayemdai au kudaiwa, kama yupo ambaye siku yoyote alipishana naye kauli, basi sisi wanafamilia tunamwombea radhi. Huwa nafikiria sana kwamba zamani ulikuwa una uwezo wa kusimama mbele ya rafiki zako na wenzako ukawaomba radhi, lakini hukufanya. Sasa watoto wako ndio wanasimama tena mbele ya jeneza lako, watu wanajiandaa kusali, anasema tunamuombea radhi. Kama unadai au unadaiwa, tunakuomba uonane nasi Kama umekwaruzana naye au kulitokea madhalimu yoyote, tunakuomba umsamehe. Huwa nafikiria huyu mtu anayeombewa radhi, je, yeye mwenyewe alikuwa tayari katika dunia kuonyesha mfano kwamba yuko tayari kusamehewa wenzake, kuwasamehe wenzake, kulipa madeni yake, kuwadai wenzake kwa njia nzuri anachodai, kuishi na wenzake kana kwamba anajua kwamba hawa ni wenzangu na ndio watakaokuja kunistiri mimi hapa mtaani nikiondoka. Je, alikuwa anaishi hivyo? Je, alikuwa anaishi kwamba anajua kwamba mimi nisiamiliane na huyu kwa kufunga milango yote? Sasa pengine huyu huyu ndiye atakayeombwa na watu wangu kuja kunisalia salatul janaza, au huyu huyu ndiye atakayekuja kumuomba watoto wangu wamzike. Huyu huyu pengine ndiye watoto wangu atakaokuja kumuomba anikoshe, anivishe sanda. Huyu huyu ndiye watakayekuja akawaambia warithi wangu, tumepata msiba, tusaidiane. Je, umeishi katika hali kama hizo kwamba milango kama hii umeiacha wazi, au yote umeifunga milango ukijiona kwamba unaishi milele katika hii dunia wala hakutotokea lolote? Fikra kama hizi yajibu an tataraddada fi adhani aljamii, zinapaswa kuwepo, ziwe zinagonga gonga, zinakwenda zinazunguka katika vichwa vyetu, kwa sababu saa ya kifo hakuna anayejua. Mimi, wewe, anytime tunaweza tukaondoka. Sasa kuienda dunia kana kwamba tuko katika maisha ya milele sio mantiki, sio logic. Mtume aliwahi kutoa habari akasema, kun fi dunya kaannaka gharib, katika hii dunia kama vile wewe ni mgeni. Unaweza ukaakti kama mgeni katika hii dunia alafu tukaona unaishije. Hebu jifikirie wewe uko safarini, au mgeni yoyote ambaye yuko hapa sasa hivi msikitini ameungana nasi hapa katika salatul Juma, yukoje kiakili? Uko vipi wewe mgeni? Unaona wakati wowote nitakimbiwa na ndege, una wasiwasi, hukai hapa kana kwamba wewe ushafika, hauna mawazo ya muda mrefu, wewe unaondoka. Kweli utatoka hapo sema, jamani, hebu nitafutieni kiwanja pahala fulani, hebu niulizieni nyumba ile inauzwaje, hebu nataka shamba, hebu nataka kufa. Kuna mambo ya muda mrefu, plani zako kama hizi unazipanga wakati wote unaondoka. Unaweza ukaambia mimi sina haja hivyo vitu kwa sababu mimi mgeni hapa. Unaweza ukawaambia watu, bwana, tunakutembezea bwana nyumba nzuri, mimi mgeni hapa, hivyo vitu sivihitaji. Mimi sina faida na hayo mambo mnayoyazungumza kwa sababu mimi nimo safarini. Sasa kuwepo sisi katika hii dunia ni mfano wa hayo, japo sisi appearance yetu na body language zetu na uhalisia wa maisha ambayo tunayaonyesha kana kwamba tutaishi miaka 1000. Una mikakati wewe, una budget, unashinda serikali ya miaka inayokuja huko mustakbali, ya miaka 100, miaka 200, miaka 1000, lakini kesho qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndio mwenye kusema akasema, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, lau kanat dunya, katika hadithi ya Sahl ameisimulia Imamu Tirmidhi, lau kanat dunya ta'dilu inda Allahi janaha ba'udah ma saqa kafiran minha sharbata ma, lau hii dunia ingelikuwa ina thamani mbele ya Mwenyezi Mungu kushinda ubawa wa mbu, mdudu dhaifu sana, basi msingemuona kafiri anayemkanusha Mwenyezi Mungu katika hii dunia anakunywa hata tama la maji.
Kwa maana nyingine, hadithi hii inataka kutuambia kwamba ungeona watu wanavyostarehe katika hii dunia, tena makafiri wanaoabudu mizimu, wanaoabudu masanamu, wasiomjua Mungu, bali wanaomtukana Mungu hasa, lakini wewe unawaona wanaenjoy, wanakwenda, wanarudi. Yote haya Allah anataka kusema kwa sababu dunia haina thamani. Unayaona hayo kwa wasiomtambua Allah, kwa sababu dunia is nothing, haina thamani. Ameipuuza Mwenyezi Mungu dunia, ameignore. Lau kanat dunya tazinu, ingekuwa ina uzito au ingekuwa inafanana at least na ubao wa mbu, inda Allah, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, yani haipati hata ubao wa mbu kwa thamani dunia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni ahwanu min dhalik, ni upuzi. Basi asingemnywesha maji kafir, sio kumpa mali, kumpa kila anachokihitaji, la, hata maji asingepata, lakini kwa sababu haina thamani anapata hayo yote. Mnamuona katika suratu Ali Imran, Allah anasema la yaghurrannaka taqallubu alladhina kafaru fil bilad, la yaghurrannakum dhalik, isikubabaisheni hii kwenda huku kurudi kule, leo anafanya hiki, kesho anafanya kile, leo ana enjoy hivi, kesho ana enjoy vile. Sasa la yaghurrannaka taqallubu alladhina kafaru fil bilad, kugeuka geuka, kusafiri safiri, kuenjoy enjoy, kwenda kule na kule katika miji mbalimbali. Allah anasema mata'un qalilun thumma ma'wahum jahannam wa bi'sal mihad. Mata'un qalilun, hizo ni starehe chache ndogo, duchu, ni kidogo sana, hivyo ni vitu vidogo mno. Kwa hiyo usije na wewe ukatokwa na roho ukafikia pahali mpaka sasa Mungu huyu umempa milioni 100, si ungempa tu 10, alafu na sisi hapa wanafamilia ukatupa 5 5, mbona zote unampa huyu? Zipo hesabu kama hizo. Watu wengine akisikia mtu anaelezea utajiri wake, mimi hata senti 5 sina. Sasa Mungu kumpa zote huyu ana maana gani? Mbona sisi anatusahau? Mbona huyu sasa hivi anafanyiwa israfu? Huyu Mungu mbona sisi hatupi kama hivyo? Mistaki zote hizo, Mungu niletee 10 tu. Unaweza ukamlaumu Allah kwa staili hiyo. Lakini Ibn Ataillahi Sakandari, mmoja katika mabobezi wa watu walioshiba kumjua Mwenyezi Mungu na zuhudi katika hii dunia, anasema hivi, msikilize Ibn Ataillah anasema rubbama a'taka faharamak wa rubbama haramaka fa'ataka, huenda Mwenyezi Mungu akakupa lakini kumbe ndo amekunyima, na huenda Mwenyezi Mungu akakunyima lakini kumbe ndio anakupa. Hii ni falsafa ya hali ya juu mpaka utulize kichwa chako. Anataka kukuambia al-ata'u min al-khalqi hirmanun wal-man'u min al-haqqi ihsanun. Ukinyimwa na Allah kakufanyia ihsani, ukipewa na viumbe wamekunyima. Maneno haya utulize tena na moyo ili upate kuyaelewa vizuri, kwa sababu mpaka uogelee katika bahar ya al-arifuna billahi litaktabisa minhum qatra. Ibn Ataillahi Sakandari anasema kupewa mara nyingine huwa ni kunyimwa, na kunyimwa mara nyingine huwa ni kupewa. Sasa kuna faida gani? Umepewa mpaka huna nafasi ya kumwabudu na kumsujudia Mola wako, wewe ndio umenyimwa. Lakini umenyimwa ndio kila wakati tunakuota, tunakuona katika Babul Masjid, wewe ndio unaufungua msikiti, wewe ndio unaufungua mlango wake, wewe umeitwa Hamamatul Masjid, wewe hukosekani katika kheri yoyote, wewe ndio unalia Mungu nipe, Mungu nipe, unanyenyekea, unaomba kwa kuwa umenyimwa. Umekuwa karibu, umekuwa very close Na Allah subhanahu wa wewe ndio umepewa, kwa sababu hii imani ulionayo hii ndio watu watakao kwenda nayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, illa man ata Allah biqalbin salim. Hakusema illa man ata Allah bimalayin mumalyana, illa man ata Allah bibalayin bimilyar, illa man ata Allah biqalbin salim. Kwa hiyo kupewa mara nyingine ni kunyimwa. Muhurumieni yule ambaye mali yake inaimtia adabu, imemfanya mpaka amekuwa baid kulla albu'di anillah. As-salatu khairun minan nawm, yeye ndo anatafuta masusu yake na kuku wake, anaenda kuwahi marikiti, ndio mwanzo anasema huu ndio wakati biashara haraka haraka. Wenzake wanasujudu subhana rabbiyal ala, wanarukuu subhana rabbiyal azim, wanasimama iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yeye ndo kwanza anasema leo faida iliyopatikana, mimi nitakuwa richest man in Zanzibar. Anasema amepewa, kumbe amenyimwa huyu. Ungepewa sijdatan wahidatan ukajua utamu wake, ungejua tofauti kati ya kile ulicho nacho na kile ambacho huna. Lakini ukipewa vyote viwili, tilka hasanatun fi dunya qaddamaha Allahu ilaika qabla al-akhirah. Lakini pia ujue kwamba sio kila mnyimwaji aliyenyimwa Mungu anamchukia. Fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman, wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahanani. Kalla, sio hivyo. Kupewa sio dalili ya kupendwa, wala kunyimwa sio dalili ya kuchukiwa. Ni wewe unavyo deal na Allah, una deal naye vipi? Kwa hiyo anasema ataka faharamaka. Watu wengi katika hii dunia tunawaona kama wamepewa, lakini tukichunguza vizuri tutaona maskini wamenyimwa hawa, na wengine utaona kama wamenyimwa, lakini kwa jinsi wanavyokwenda katika hii dunia hawa wamepewa. Msikilize huyu, shabun almaniyun yaktubu ila abihi wa yattasilu bihi, kijana wa Kijerumani mmoja katika ulama anasimulia, anasema qaddama lahu abuhu kulla ma yuridu, baba yake kafanya kila anachotaka mtoto amekipata. Wapo wazee aina hii, ukiota tu ukisema mimi baba nimeota naendesha Rolls Royce, nakwambia mwanangu, kesho itakuja, nahitaji hiki hiki hapa, nahitaji hiki hiki hapa. Yani hakuna anachokihitajia mtoto, min malbasin wa markabin wa maskanin wa makulin wa mashrabin, isipokuwa yuqaddimu la. Wapo watu aina wana uwezo mkubwa, wana uwezo mkubwa, Mungu amewapa. Nimemsikia mmoja katika matajiri wa Kiafrika, jina ninalihifadhi, anaeleza utajiri wake. Anasema hii kusikia mtu ana bilioni ngapi bilioni ngapi ni arqam, ni herufi tu, lakini kuna kipindi niliona kama nina pesa, wakati ilikuwa hakuna limit ya kudraw pesa kule benki, nikaenda nikatoa dola milioni 10 nikazikamata mkononi, nikazitia kwenye buti ya gari yangu, nikaenda nazo nyumbani. Nikajua kumbe sasa, kumbe nina pesa. Unapozikamata, unapokaa nazo $10 million. Sisi ambao tunazisikia tu katika mitandao na kuziona tu labda kwenye television na picha, utasema sasa angenipa tu 1000 basi. Ungesema la, za Mungu hawa kama hawa unawapa hivyo wamefanya nini na sisi tumekosa nini? Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ana mipango yake, ana mambo yake. Sasa huyu pamoja na neema ambayo Mungu amempa ya pesa, lakini ni Muislamu, amepewa na neema ya Uislamu, anaithamini zaidi neema yake ya Uislamu kuliko hata zile pesa alizokuwa nazo, na anazitumia katika kheri. Nimewahi kusikia katika baadhi ya habari zake kwamba anakwenda kuswali salatul jumaa Masjidul Haram Makka na private jet. Anatumia pesa zake katika kheri, anawapeleka watu Makka kila mwaka, anasaidia na kusaidia na kusaidia, kwa sababu almalu khadimun jayyid lakinahu sayyidun sayyi. Mali ni bosi mbaya, lakini ni mtumishi mzuri. Inunue pepo ya Allah kama una mali kwa mali zile, lakini utambue kwamba kuna kitu kikubwa. Kama utakuwa hunacho hicho, mali zako hata uwe nani hazikufai kitu chochote, ni upuzi mtupu. Angalia wasfu wa dunia wasfan daqiqan katika Suratul Ankabut aya ya 60. Si Mjapani akitengeza gari anakuambia hii gari uzuri wake ni huu, na wallahi huo ndo uzuri wake. Hii gari ina ubaya huu, wallahi huo ndo utakuwa ubaya. Anaijua zaidi kwa sababu yeye ndo aloitengeza. Usibebe zaidi ya tani moja, usibebe zaidi ya kilo fulani. Yeye ndo anajua kwa sababu ndo mtengenezaji wake. Allah yeye ndo muumbaji wa hii dunia na maisha. Msikilize, anatoa wasfu wa hii dunia katika Suratul Ankabut. Wama hadhihi alhayatu dunya illa lahwun wa la'ib wa inna ad-dara al-akhirata lahiya al-hayawan law kanu ya'lamun. Aya moja tu Allah anafafanua dunia ilivyo, anakuambia wama hadhihi alhayatu dunya, wala haikuwa haya maisha ya dunia, haya yote tunayoyazungumza, uliyoyasikia na usiyoyasikia, mazuri yake, mabaya yake, ukubwa wake, namna gani ilivyo dunia, Allah yote anaizungumza katika aya moja tu. Haikuwa maisha ya hii dunia illa laibun, illa lahwun wa laib, isipokuwa ni upuzi na mchezo, ni pumbao na mchezo. Mchezo huwa unadumu siku zote, bonanza huwa linadumu. Mchezo ndo unasimama kwa muda maalum alafu unamalizika. Starehe zinafanyika kwa muda alafu zinakwisha, yanabaki matokeo yake. Sasa mchezo uliokuwepo, timu fulani ndo imeshinda, bondia fulani ndo kashinda, fulani ndio mchezo unabakia hapo. Sasa hii dunia hii ndio kama tayari mchezo umesimama ndo unaendelea, lakini dakika 95, 120 zozote zitakazokuwepo, lakini kuna wakati 95, yani pamoja na dakika za majeruhi, lakini utakwisha mchezo, itabakia matokeo. Sisi tuko kwenye mchezo hapa, matokeo sijui itakuwaje, 3-0, 5-0, au tutafungwa 12 kama baadhi ya timu zinavyofika, vyovyote itakavyokuwa, lakini matokeo yanasubiriwa. Allah anakuambia hii dunia ni mchezo, kama vile mtoto unapomwona anakaa baharini, ukienda naye anajenga nyumba. Kwani unafikiria ile nyumba anayoijenga ataingia mule yaishi? Hataijenge nzuri kiasi gani, alafu ataibomoa, ataondoka zake. Ndio michezo aina hiyo na upuuzi. Sasa hizo dola milioni 10 unazozisikia, kama huyu mtu atakata roho, hatochukua hata senti katika dola hizo, ataondoka, ataacha kila kitu, magari ya kifahari na majumba na kila kitu ataacha, ataondoka yeye na amali yake. Msikilize Allah katika sura nyingine, aya nyingine, anakuambia Allahu alladhi khalaqakum, Mwenyezi Mungu ni yule ambaye alikuumbeni. Khalaqa, hicho kitendo kimeshamalizika, past tense. Thumma razaqakum, kisha akakuruzukuni. Hizi riziki zote hizi tunazopata hapa tayari tulikuwa katika matumbo ya mama zetu, zimeshapigwa budget yake, tunakwenda according to that budget. Hivyo kwa hiyo khalaqakum thumma razaqakum Walau kanat al-arzaqu tajri ala al-hijab, kama ingelikuwa riziki zinakuja kwa sababu mwenzetu una akili sana kuliko wengine, anasema halakna idhan min jahlihinna albahaimu, basi wanyama, ndege, mbuzi wangekufa njaa kama riziki inakwenda kiakili. Riziki inakwenda kwa macertificate na mashahada na mamaster na ma PhD na madegree. Hawa wangekula nini na hawana akili hawa? Lakini na wao wanaishi, wanakula. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasema khalaqakum thumma razaqakum, alikuumbeni kisha akakuruzukuni. Mambo mawili haya, qada wanqada, Allah aliyapitisha na yamemalizika. Aliumba, tumeumbwa huko, tunapita tu katika stage. Mara unapita katika stage ya mgongo wa baba yako, katika tumbo la mamako, unazaliwa, unaishi, lakini umeshaumbwa zamani zile roho. Thumma khalaqakum, khalaqakum thumma razaqakum, kisha kakuruzukuni. Thumma yumitukum. Sasa kuna kuja future tense, hizi vingine vimekwisha, amemalizana na hayo Allah. Mas'alatul khalqi warizq amemalizana nayo, anazungumza vitu viwili ambavyo vinakuja. Thumma yumitukum, kisha atakufisheni. Thumma yuhyikum, kisha atakuhuisheni. Hivi sisi tuliokuwepo hapa ndivyo vinavyotusubiri, tutakufa na baada ya kufa tutafufuliwa. Sasa kilichokufanya wewe ugande katika hii dunia kana kwamba utaishi milele, uko tayari kuua mtu kwa ajili yake, uko tayari uharibikiwe, lakini dunia yako ione ipate vizuri. Tizama maneno mengine ya Mtume Muhammad. Mtume anasema katika hadith sahih rawahu al-Imamu Muslim, Imam Tirmidhi, anasema madunya fil akhirah, mfano wa hii dunia ukikompea na akhira na starehe za peponi. Madunya fil akhirati illa mithlu ma yadau ahadukum isba'ahu fil yam. Mfano mzuri kabisa litalama haqiqata dunya, mfano mzuri kabisa wa kunifunza mimi na wewe thamani ya dunia na uhalisia wake. Mtume anasema mfano wa hii dunia ukikompea na huko twendako ni kama mfano wa mmoja wetu kutia kidole chake katika bahari. Siku zote unakwenda pale bandarini, unakwenda kule kisiwani, unakwenda Pemba, unakwenda wapi. Siku moja ukiwa katika bahari, hebu jaribu kuchovya kidole chako katika bahari. Ndio mfano anaokupigia Mtume. Anasema madunya mithlu, anasema madunya fil akhirah, haikuwa dunia ukikompea na akhira. Anasema illa mithlu, ni mfano ma yadau ahadukum isba'ahu fil yammi thumma yanzur, ukishaweka kidole katika bahari, Mtume anakuambia kisha tizama, bimadha yarji, kile kidole chako kile kipi kinarudi kutoka katika kidole kwenda katika bahari. Ukichovya hivi kwa haraka alafu fanya hivi, utaona kidoto kidogo kinarudi, kwa kwamba umechukua kitu kidogo katika bahari. Sasa kilichochukuliwa na kidole kikawa kinarudi kule, ndiyo dunia. Kule kinakorudi katika ile bahari, ndiyo huko tunakokwenda. Bado hadithi hii inakupa moyo tu wa kumuua mpaka babako kwa sababu anachelewa kufa ili upate kurithi. Bado tu hadithi hii haijakupa uhalisia wa dunia. Unakwenda kwa waganga, unamshirikisha Mwenyezi Mungu kwa sababu upate shamba fulani. Ukishajua maneno haya katika hii dunia, utakuwa wewe huna wasiwasi wa maisha. Yule kijana kutoka Ujerumani anamwambia baba, baba yangu, laqad qaddamta ilayya kulla shay kulla ma uriduhu litusidani, umenipa kila kitu, kila ninachokihitaji ili upate kunifurahisha nipate furaha. Lakini baba, nataka nikuambie hivi, ma wajadtu saada, sikuipata hiyo furaha ya hii dunia, chochote mimi sikukiona kilichonisababishia kufurahi katika hii dunia. Sasa anasema walana uridu an unhiya hayati, mimi nakuandikia maneno haya nakuambia hivi babangu, nataka kujimaliza, nataka kujiua, nataka kucommit suicide. Kwa nini? Anasema la'alli ajidu saadata ba'da mauti, pengine baada ya kufa ndo nitapata furaha, pengine nikisha kufa ndo ile moyo wangu utafurahi, utapata furaha. Katika sisi kila siku tunaona wenye pesa ndo wenye furaha, lakini wenyewe wenye pesa wanasema kwa sababu hamjapata pesa ndio mnaona wenye pesa wana furaha. Unaweza ukapata furaha artificial, unaweza ukapata furaha ya bandia. Kwani wale wanaocheka na kufurahi wote wana mamilioni? Furaha inaletwa na vitu vingine. Ndio maana Mtume akasema ajaban li amri lmumin inna amrahu kullahu khair in asabathu dharra'u sabara fakana khairan la wa in asabathu sarra'u shakara fakana khairan la. Angalia Mtume anasema mu'min mambo yake ya ajabu yanapendeza, lakini mu'min akipata mazuri usema alhamdulillah, akashukuru ikawa kheri kwake, na akipata ya kumuumiza na mabaya husubiri ikawa ni kheri kwake. Hii ni tarbia ambayo haipati yoyote katika makafiri, tunapata sisi tu. Wao likiwapata jambo zuri la kufurahisha ndo wanafurahi, likiwapata baya wanasema no, no, why me? Kwa sababu hawana tarbia hii ya Bwana Mtume Muhammad. Ndio maana mtu ana kila kitu anasema, hujawahi kusikia wewe, baada ya kupata pesa nyingi mtu kenda zake kalewa, akajitupa, akajinyonga, yuko bafuni peke yake amejiua, kameza vidonge. Kisha ukiangalia historia yake, ana majumba, ana mamasho, ana kila aina ya uchafu wa hii dunia, lakini kajiua. Sasa kajiua ili apate nini? Kuna wengine mpaka mali zao walizoziacha wanaandika wasia, mimi nitakufa, lakini mali yangu nataka airithi paka wangu. Paka anaachiwa wasia wa mali alizoziacha huyu bwana au bibi huyu. Mambo ya ajabu. Isomeni hii habari ya hawa watu kutoka Europe. Ndio maana Ulaya madaktari wengi wanaoongoza ni psychiatrists, wale wa madaktari wa akili wa kumpa mtu ushauri nasaha, kwa sababu ya iktiab na stress kama hizi na watu kukosa imani na tarbia ya kuulea moyo na nafsi. Wao wanafikiria furaha inapatikana katika vitu. Sisi tumelelewa na Mtume kwamba furaha inapatikana katika imani na dhikri ya Allah. Ala bidhikri llahi tatma'innul qulub. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiqi wal bashar. Ibadallah, ittaqullaha ta'ala min sama'i llagwi wa fuduli lkhabar, wantahu amma nahakum anhu wa zajar, wa'lamu anna Allaha amarakum biamrin bada fihi binafsihi wa thanna bimalaikatihi almusabbihati biqudsihi wa thalatha bikum ayyuha almu'minuna min bariyati jinnihi wa insihi. Faqala ta'ala mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiy ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyi rahma wa shafi'i al-umma adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhamma Wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma, khususan minhum dhawi al-asl al-ariq, سادتنا الكرام أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي الحيدر، ورضي الله تعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر جيوش المسلمين، ودمر أعداءك أعداء الدين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اصلح ولاة المسلمين، خصوصا رئيس زنجبار دكتور حسين mwinyi. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله تعالى أكبر.